Wewe ndio uliumba mbingu na ardhi.
Amin.
Wewe ndio uliweka mamlaka katika dunia hii.
Amin.
Ukawateua watu uliowapendekeza wasimamie mamlaka hayo.
Amin.
Mama yetu Samia Suluhu Hassan, tunakuomba umpe afya.
Amin. Amin.
Tunakuomba umlinde na shari za kibinadamu, na shari za kichawi, na shari za majini, na shari ya mashaitani, Yeye na wasaidizi wake, Akiwemo Mheshimiwa Silaa na wenzake wote, Na Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Amin. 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 Naam. Amin. Amin.
Mimi ndio imamu wa msikiti wa Nyakato Sokoni. Ile eneo tulipewa wakfu kama dokumenti zinavyojieleza, umezitizama zile, na baada kuwa tumepewa wakfu huo, akatokeza mtu akasema kwamba ni eneo lake. Tukaenda mahakamani tukamshinda kwa vielelezo tunavyo viko hapa. Sasa akatokeza mwingine tena akasema pote hapa ni kwake tena. Anadai kwamba ni mali yake. Sasa tunahangaika kutafuta haki yetu, tunaipataje? Leo miaka 26 sasa hatujapata haki yetu. Ndio tumeona tukufuate mheshimiwa ili tupate haki yetu. Wakfu unajua ni mali ya Waislamu. Dokumenti zote zinathibitisha, mashahidi wote wapo. Hati ya wakfu hii hapa original, na hukumu hii hapa ya kushinda kesi ya yule aliyekuwa amevamia.
Kiapo hicho, kiapo hii hati iko chini.
Hii B357 tunaipata wapi sasa? Kwenye mchoro gani?
Nafikiri itakuwa ilikuwa ni namba za nyumba. Labda ilikuwa tunatoa namba za nyumba katika ambayo ameniambia kwa squad ambayo kwa
Naitwa Karunde Kafiti pia.
Karumbe Kafiti.
Kafiti. Ukimaliza maelezo yao pia nitatoa na mimi maelezo yao.
Sawa. Mama karibu.
Asante baba. Hapa palikuwa ni kwa mzee mmoja anaitwa Filbert Ngemera aliyekuwa na kiwanja namba 24 26. Na hapa pia namba 24 26 Filbert Ngemera.
Kiwanja ndio kipi? Ndio kipi?
24 26 ni hapo juu. Kinatoka kinakuja kuingia kwenye nyumba hii hapa, hiyo tope kwa chini, ambapo panakuwa ni nyuma na mbele. Lakini baada ya hapo nyumba zilizokuwepo,
Subiri taratibu, nyuma na mbele maana yake nini?
Yani kiwanja namba 24 kiko mwanzoni, Ukuta ule pale kuanzia hilo jengo kubwa, hiyo bloko hiyo, hiyo nyeupe hiyo, ambapo inakuja mpaka wima na huu ukuta wa choma, kinapanda juu.
Mwanzoni wapi sasa? Ule kijani? Hii jumba Hiyo ni 20 ngapi?
24. 26 inaanzia hapo kurudi nyuma, ni viwanja viwili Nyuma yake.
Nyuma yake.
Lakini pia kwa hapa ni kiwanja cha kwangu, kilikuwa ni mali ya wakfu kwa madai yao, lakini kinunua kwa Tausi Mwinula, kwa wasimamizi wa mirathi.
Tausi Mwinula.
Lakini kwa hapa mwanzoni aliyekuwa anasimamia maeneo haya ni mzee Saleare.
Tuanze taratibu. Umekinunua kwa nani?
Kwa Julius Ngongoseki.
Julius ambaye ni nani?
Ngongoseki Ambaye ni msimamizi wa mirathi.
Ndio huyu.
Ndio huyu hapa.
Mimi nataka karatasi ya msimamizi iko wapi?
Haya ilikuwa ni karatasi ya msimamizi huku sijaiweka. Sijaiweka huku maanake hili ni faili ambayo naotembea nalo. Naotembea nalo hii ni ya kwa walioleta kwamba walipewa. Lakini kwa kuwa kesi iko mahakamani, karatasi ya msimamizi pia itakuja sikuipachika hapa. Ni mwaka
Kwa Bwana Ngongoseki alikuuzia nyumba ya mirathi, alikuuzia nyumba yake?
Nyumba ya mirathi. Na vielelezo vya mirathi vipo ambavyo aliapa.
Mimi kwa kweli sijakuelewa.
Kama hujanielewa baba, kwa kuwa mimi
Mimi naomba unieleweshe.
Naomba nikueleweshe hivi.
Yaani nyumba ilikuwa ya nani?
Hii nyumba ilikuwa ya Tausi Mwinula.
Tausi Mwinula.
Yeah.
Amefariki mwaka gani?
Amefariki 1985, 86.
86. Alivyofariki Bwana Ngongoseki akafungua mirathi lini?
Alivyofariki ni kipindi hicho hicho.
Bwana Ngongoseki
Ndani ya mwezi. Ndani ya mwezi alifungua mirathi.
Ama karatasi yake iko wapi?
Na baada Jamani, ninayo ofisini.
Kwani faili la nini?
Hili faili la kwangu ni kwa ajili ya kesi ya mahakama ya nyumba.
Baraza la nyumba.
Maanake vile vielelezo, kumbuka hawa, naomba Masjid kama nimewashtaki baada ya kuwa hapa Nimewashtaki baada ya kuwa wamekuja, walikuja wakavamia wakavunja hapa.
Masjid nini? BAKWATA Saleh Ali. Sasa umewashtakia jambo gani? Umewashtakia jambo gani? Ni jambo mnaoshtakiana.
Nimewashtaki baraza la nyumba Ni wavamizi walikuja wakachoma moto kwanza, nikatoa taarifa.
Kwa jambo gani? Wa nyumba. Moto mambo ya fire.
Wakaja wakavunja.
Tuongee mambo ya nyumba.
Wakaja wakavunja.
Siko baraza la nyumba?
Niko Ni viwanja hivi
Umeshtakia kwa nyumba ipi? Viwanja hivi ambao umenunua kwa nani?
Nimenunua kwa Ni mali ya Tausi Mwinula.
Kwani hivi viwanja wewe ulipewa na halmashauri? Tausi Mwinula. Tausi alikuuzia?
Msimamizi wa
Msimamizi wa mirathi alikuuzia. Alikuuzia. Sasa kama faili ndio nao mahakamani na aliyekuuzia huyu hapa anasema mimi
Yani wote manake kwa nini baada ya kuja kuvamia, ina maana hapa
Kwa Lizi Julius Ngongoseke wa Magu Mwanza, leo tarehe 18 mwezi wa 10 2005 nimeamua kuuza nyumba yangu niliyoitaja hapo juu kwa ndugu Kalunde Ibuda Kafiti wa SLPO Mwanza, bei iliyouza shilingi milioni 7. Mbona sema
hii ilikuwa ni hii hapa. Subiri basi manake hii hapa.
Hii nyingine tena.
Huu ni mkataba wa awali, huu ni mkataba wa pili.
Sawa.
Makubaliano.
Ehe. Mimi Julius Ngongoseke wa Magu Mwanza, ambaye katika makubaliano haya natajwa kuwa muuzaji kwa upande mmoja. Sababu natajwa kama msimamizi wa mirathi.
Jamani, endelea kusoma.
Kwa Lunde kwamba muuzaji ni msimamizi wa halali wa mirathi ya marehemu Tausi, alifariki mwaka 87, 87 84 sasa alifariki. Alifariki mwaka
87. Ni 86. Hii ni typing error. Hii ni 86, hii ni typing error tu.
Makaratasi original kwa
Haya, hizi hapa.
Ni typing error hapa ni 86.
Hamna shaka, typing error zinakubalika, lakini sasa mama, wakati huyu anafungua anafariki 87, 85 alishatoa wakfu.
Naomba unielewe.
Kwa marehemu amekufa hana mali.
Naomba unielewe. Yaani vyote vielezo vyote vitakuwepo, lakini ninachokuomba vielezo vyote pia vipo. Manake hapa kama ni watu wakuja kufungua na kuomba wameshafika wanne.
Si mnajua mali zina mwenyewe hizi.
Wameshafika wanne.
Sasa huyu ya 85.
Kuna Sariari Kuna sijui kuna Naomba nielewe, kuna Saleari.
Wa mwaka gani? Una barua umesalia 97. Mama.
Kuna Juma Ramadhani.
Una barua umesalehali ya 97. Ndio amekuza mwaka.
Lakini ndio aliyekuwa msimamizi wa mirathi mtendaji wa
Mama, mimi niko safarini, unajua. Humu ndani na barua Saleali ya mwaka 97. Kwa nini Saleali mwaka gani ukaniambia hujui?
Ni 97 hii hapa ndio ambayo mimi pia nilipokea nakala baada ya kuwa wao. Naomba pia baada ya kuwa manake kuna nakala hizo hizo niletea wao 2014.
2014.
Sasa pia ukizisoma hizo zinaonyesha ni jinsi gani walivyokuwa wakiomba kwamba ni maeneo ya kwao ili waje wamilikishwe hapa.
Wana?
Wamilikishwe hapa.
Nani?
Zote hizi ziko BAKWATA.
Wamiliki mara ngapi na wameachiwa wapi?
Jamani, naomba unielewe, Kuna hii hapa.
Mimi nakuelewa sana.
Naomba hebu soma.
Naomba.
Saleali imeshamona 97.
Acha.
Umesema mko wanne.
Watu
Kwa sasa hivi na BAKWATA na Kafiti na Saleali. Ehe. Wewe umenunua 2005.
Na hii hapa naomba soma.
Hii 2014. Hii 2000 Ehe.
14. Na naomba soma maelezo ya kwao. Hapana, sio.
Mimi nitafutia Saleali.
Haya ni ya ardhi. Soma eh. Walioniletea nakala.
Wewe niangalizie nani ya Saleali.
Soma kwanza hii niliyopata.
Hapa hamna mgogoro.
Hapa wameenda kwenda kuomba wamilikishwe.
Mama, mgogoro utarudi akitoka akija waziri mwingine, sio mimi. Hapa mgogoro hakuna. Hapa nina wakfu ya mwaka 85.
Jamani, na sisi tunao.
Na wewe una manunuzi.
Mimi naomba Kufoji sio mbaya.
Jamani, kikao cha kwangu. Kikao cha kwangu.
Hata kama ni kufoji
Hapa hakuna mtu yote aliyefoji. Kila mtu amekuja na nyaraka zake anazitambua. Hapa kuna mtu ana wakfu wa mwaka 85. Hapa kuna bwana ana mirathi yake ya mwaka 87. Hapa kuna mama kauziwa mwaka 2005. Hapa kuna bwana Saleale mwaka 97. Hivi jamani, nahitaji form 6 kujua hilo jambo?
Naomba
Sasa mimi siwezi kusema hapa kuna wakfu wakati sijaona wakfu. Na wewe utaniambia unatoa mambo yako kichwani kwako.
Jamani.
Mambo ya ardhi si mambo ya nyaraka.
Jamani.
Si una nyaraka faili zima. Kuna mkataba wako wa mauziano wa mwaka 2005. Lakini umeniambia karatasi ya usimamizi wa mirathi utawapelekea maafisa wangu. Mimi nimeiona.
Hujaiona.
Sasa kwa unataka kunihukumu?
Sijakuhukumu.
Mimi sijaiona.
Naomba tuendelee. Ila Nitaleta niwapelekee.
Kwa sijaiona. Sawa.
Maana sikujua kama inahitajika.
Na mimi si nimekwambia wapelekee.
Sikuhukumu.
Sasa nakwambia wewe na Watanzania wengine wote. Ukinunua mali ya mirathi Yaani marehemu akishafunga macho hawezi tena kumiliki mali. Hawezi kumiliki mali. Anakuja mtu mwingine hapa katikati, anakuwa daraja kati ya marehemu yuko kaburini na zile mali, anakuwa msimamizi Sasa mwingine anaweza kuuza, labda amekubaliana na familia, mwingine anaenda kwenye akaunti anachukua pesa, mwingine alipa madeni ya marehemu.
wa ile mali.
Huyu amdai msimamizi, anamdai marehemu. Kwa hiyo msimamizi wa mirathi kwenye sura yake lazima pale mbele yake na kitambulisho chake, ule uteuzi wa mahakama kwa msimamizi wa mirathi. Ndio maana nasema ukinunua mali ya mirathi kwenye mkataba lazima kuwe na ule usimamizi wa mirathi. Ndio maana nasema, narudia tena. Sasa hivi usinikatishe tena, labda kana nakosea.
Hapana.
Sasa nyumba hii ilikuwa ya Tausi Mwinula.
Mwinula.
Tausi mwaka 85, 1985 aliitoa wakfu.
Ndio.
Mwaka 1987 akafariki.
Ndio.
Mwaka 1987 bwana nani? Ngongoseki akafungua mirathi. Kufungua mirathi ni haki, kila marehemu lazima arithiwe. Alipofungua mirathi katika mali alizoorodhesha, akaorodhesha na mali hii. Wakati mali hii sio tena mali ya marehemu, sababu ni mali marehemu kabla hajafa akiwa hai alishaitoa wakfu. Kwa akarudisha na mali hii labda na shamba na ng'ombe na mbuzi na kila kitu. Mwaka 2005 akakuuzia wewe. Akakuuzia mali ambayo sio mali ya mirathi. Mwaka 97 Bwana Saleh Ali anataka kumilikishwa, afisa maendeleo ya ardhi wa mkoa akamwambia mali wataka kumiliki, nimwambie wamiliki Baraza Kuu la Waislamu Tanzania warejeshe barua ya toleo ili nikumilikishe. Bado hawajarejesha, ila wewe unawajua, ukikutana nao waambie walete. Hawajapeleka mpaka leo, hajamilikishwa. Wanne nani? Au Jerry Silaa?
Hapana.
Watanzania wenzangu, wananchi wa Mwanza, yaani sio mimi nasema. Unajua mimi napata tabu, nataka kunigeuza kama mimi kazi yangu ndio kufanyaga vitu vyote navisema mimi. Sisemi mimi. Mi hapa sipajui wala sijui mtaa gani wala kata gani. Ardhi haihami, ardhi nasema kwa dokumento. Ardhi haitaki story, ardhi haitaki maneno mengi. Ila ninachokiona ambacho naomba Watanzania wenzangu, watu wana appetite sana na mali za wakfu. Sio jambo jema. Mali ya wakfu ni sadaka.
Kweli kabisa.
Yaani mimi hapa sasa wapambanii BAKWATA, nampambania Mama Tausi ambaye huko alikolala anaamini ameacha mali yake ya wakfu, sadaka yake itakuwa inaendelea kufanya nini?
Kutumika.
Nakuja hapa mimi kwa sababu tu waziri naichukua mwenyewe, ama nampa huyu nampa yule, yeye kule alitanguliza kasadaka kake. Si ajabu mzani wako ulibaki gramu moja tu aingie peponi, na ilikuwa ipatikane hapa mie na sio sawa, sio sawa, sio sawa. Kwa imani yoyote uliokuwa nayo sio sawa. Wewe ndio na wapima wako na mataunplana wako, kesho lini mje hapa Jumamosi, hata kama sio siku ya kazi. Tengenezeni TP hapa, tengenezeni mchoro wa survey, andaeni hati, wamilikisheni BAKWATA ile eneo lao.
Takbir! Takbir!
Pate hati, mjenge madrasa ya watu,
Madrasa bana.
Sawa kabisa. Tarehe zinapishana mbali kabisa.
Amanu wa amilu salihat watawasaw bilhaqi watawasaw bisabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-'uqad wa tanfarju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasi biadadi kulli ma'lumin laka. Tunakuomba ewe Mola wetu, wewe ndio uliumba mbingu na ardhi, wewe ndio uliweka mamlaka katika dunia hii, ukawateua watu uliowapendekeza wasimamie mamlaka hayo. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, tunakuomba umpe afya, tunakuomba umlinde na shari za kibinadamu na shari za kichawi na shari za majini na shari ya mashaitani, yeye na wasaidizi wake akiwemo Mheshimiwa Silaa na wenzake wote na Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Mawaziri wote na wasaidizi wake wa serikali yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wawe katika ulinzi wako.
Amin.
Wewe ndio unawaona, unajua busara zao, waongezee busara katika kuongoza nchi yetu.
Amin. Amin. Amin.
Ijalie nchi yetu ya amani.
Amin.
Ijalie nchi yetu ya amani.
Amin.
Ihifadhi nchi yetu na maadui wa kibinadamu, wa kishetani, wa kichawi.
Amin.
Kama wako maadui wanaivizia nchi yetu, wakimbilie mwituni.
Amin.
Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa uwezo wako na kwa mamlaka yako uliowapa viongozi hawa, uwalinde, uwadumishe katika utulivu na amani, uwalinde na shari zote za kibinadamu.
Amin. Amin.
Kwa baraka za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ipokee dua yetu.
Amin.
Amin.